Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana shehe wetu bin Jumaa. Mwenyezi Mungu amwezeshe ustadha wetu amudu kufanikisha mengi mengi ya heri. Nambari zetu kumbuka ni zile zile 0727444454 au 0738648881. IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Hadija Mohamed kutoka Malaa.
Shukran sana. Hali vipi huko Malaa?
Twashukuru, alhamdulillah.
Ehe, karibu.
Mimi nimefurahishwa na huyo binti yangu na ningetaka namba yake ili tuzungumze zaidi.
Naam.
Tafadhali na kuomba unitumie hiyo namba yake.
Haina neno. Naamini kabla kipindi kikamilike atatupa sote nambari yake.
Inshallah.
Shukran. Zidi kutusikiliza hadi tamati.
Asante.
Na kushukuru ustadha na kupongeza, na ningependa tu umweleze huyu mzazi ambaye anakusikiliza umuhimu wa mtoto wake kufahamu dini, na anazungumza kuhusu mtoto wa kike na mtoto wa kiume, kwa sababu wote mwisho wa siku kesho watakuwa ndo wanawake na wanaume.
Yes.
Lakini kabla wacha tumruhusu shabiki, wengi wanataka tu kukupongeza, unastahili mashallah.
Alhamdulillah.
IQRAFM, hello.
Niko live.
Ehe, mwenzetu ametoweka, lakini haina neno. Naam ustadha. Ehe, toa nasaha kwa hawa wazazi ambao wanakusikiliza, angalau watambue umuhimu wa kumpa elimu ya dini mwanzo huyu mtoto wao, wasisubiri mtoto akifeli ama mtoto akiwa sugu, kwa sababu katika hii karne hawa wazazi wanasubiri.
Okay. I think what we are going through today with these young ones, when we are looking at the misbehaving and unajua adapting the Western culture, one of the things tunaona imeleta hii changamoto ni watoto hawakupewa miadili na maadili na Islamic education from the right age, from the young age that they were in.
Maadili, ehe. Naam.
And so sasa mi nitasema hivi nasaha, hii dini kwanza fundisha watoto na muwafundishe wakiwa nyumbani, si ati ni dini ambayo ilikuwa inafundishwa you leave the responsibility kwa mwalimu. That's very wrong.
Naam.
Wamama wako na tabia ya mtoto ameenda madrasa and the rest they leave it kwa madrasa na teacher.
Naam. Kweli.
When the girl or the boy comes home, hakuna any darsa that is going on, hakuna ile faida watu wanapeana pale nyumbani, hakuna. So unaona mtoto anaacha, there's a gap there. And then number two, pia naweza kusema wewe kama parent umeshakuwa parent, umesha live life yako, umeshaona dunia, it's time for you to sacrifice. As much as you love music, don't listen to music in front of your kids.
Kweli. Okay.
As much as you love, hata afadhali uweke earpods ama uweke nini, like earphones.
Yeah, earphones.
But listen it to you, listen to your oldies, listen to your ear R&B, whatever it is, but don't make sure that your kids are not listening to that music. Dress well so that the kids dress well.
Okay.
Have the right friends so tomorrow they can have good friends. Like wewe kama mzazi ndo kudwa, you're the role model in that house. How you're going to behave is how these kids are going to behave. It is very unfortunate that today the mothers of today want to be at par with everything that is happening today. They want to be at par with the latest makeup. They want to be at par, yani hawa hawataki kushindwa, hawataki kuachwa nyuma.
Kweli.
Yani they will wear any type of cloth as long as hiyo nguo ndo iko kwa fashion. Unanipata?
Naam.
They will put on, like, wataishi the modern life. Yani wamama leo hawataki kuachwa nyuma.
Kweli.
And you're still the same parent who wants to come and complain about the behavior ya mtoto wako, na ili hali wewe ndo ulikuwa ni role model, kudwa for these kids. So what I can tell the parents is, tafuta ilmu, Na pia ufundishe watoto wako ilmu.
Mhm.
Be a good role model na tabia nzuri, watoto wataadapt.
Kweli watafuata
So it all goes back there.
bila shaka. Hivyo basi tuwajibike, tuwe kielelezo chema.
Yeah.
Mtoto ni kama karatasi nyeupe, anaandika kila kitu anachoona kinafanywa na anazungumza, anafanikisha kila kitu anachoona kinafanywa.
Exactly.
IQRAFM, hello.
Halo.
IQRAFM, hello.
Salamu alaikum dada Madina.
Waalaikum salam, waalaikum salam, karibu na tumayo mzima.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, mimi ni Hamdani.
Hamdan, karibu.
Kwanza napongeza ustadha wetu hapo
Shukran.
kwa sababu mimi vile namsikiza ana fikra kubwa katika umma, na kwa yule hii itakuwa changamoto kwa umma ya Kiislamu.
Mhm. Naam. Mhm.
Laiti huu ustadha wetu angekuwa nchi ya magharibi, laiti angekuwa anasikizwa nchi ya magharibi, wale watu wangemchukua tahadhima ya juu sana,
Naam. Mhm. Kweli.
kwa sababu leo mi nadhani kila mtu atakubaliana na mimi, hata mtu hata wapi, leo hakuna changamoto kubwa kama kulea mtoto wa kike.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo tuko na mtu ambaye ni mentor, anaweza kaa na hao watoto wa kike na akawapatia fikra pana na wakakuwa watu na wakafaidisha umma.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo huyu binti yetu wallahi, yeye inafaa tumshikilie na inafaa tumwekee juhudi sana.
Naam, naam.
Hii itakuwa changamoto kwa Islamu, tumshikilie asiporomoke wala asishushwe chini, abaki kuwa juu.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo mi naomba leo zaidi, because iko changamoto hapa, watoto wa kike hapa wako na changamoto kubwa, na tunafaa tumshikilie huyu binti na tuko tayari inshallah.
Mhm.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mhm. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Hamdan. Kuna hitaji la wewe kuzidi kuungwa mkono na nawahimiza wasikilizaji, dua ndo silaha yetu, tumkumbuke dada yetu, ustadha wetu.
Yeah, na Ni kweli. Amin, amin, sote sote wamama tuje pamoja.
Mwenyezi Mungu amwezeshe amudu kusaidia wengi.
Yeah.
Mungu afanikishe miradi yote ambayo umeanza na ile ambayo unatarajia kuanza. Ehe.
Sote.
Mhm.
So what he has said is very crucial. Ni kweli leo ukiangalia watoto wetu wako katika mikono ya si yetu, iko katika mikono ya ambao hawana huruma na watoto wetu, watoto ambao wako na target yao ni kuwapoteza, target yao ni kutuangamiza kama the Muslim community.
Mhm. Kweli. Mhm. Kuna vishawishi vingi.
And kila mtu na kila mtu akisema mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, inakuwa sasa we have become selfish.
Mhm. Mhm.
And you know what? Mtoto wa kike anakosa, anakimbilia nani? Leo tukiangalia wasichana wetu wa Kiislamu, whenever we do the mentorship programs, the LGBTQ has become a very big problem within our girls.
Mhm. Naam.
And because mimi ni mtoto nimezaliwa Nairobi na niko na ujanja yangu ya Kinairobi, so wasichana wanapata, it is very easy for them to come talk to me.
Mhm. Naam. Mhm.
Na unakuja kuona wasichana wanaongea about having this relationship, the LGBTQ, and when they share it with me, ninakuja kuangalia at the end of the day mpaka msichana kuja mpende msichana mwenzake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kulikuwa gap pale nyumbani. There was a gap.
Naam.
I've seen my daddy beating my mom kila saa kila saa mpaka nimechukia wanaume, nimeona mapenzi ya mwanamke inanifaa.
Mm.
You see?
Haya.
So these are things that if we try as parents to sacrifice and bring ourselves together and stay in our homes and raise these children the best way, hawa watoto wetu itakuwa ngumu sana kupoteka.
Potea.
Exactly. And ni jamii kuje pamoja.
Mhm. Kweli.
Unaona, hawezi kutushinda nguvu wa watoto.
Mhm. Mhm.
Ni jamii tu ikuje pamoja and na tuweke mikakati ambayo tunajua itakuja kuwasaidia na you know.
Mhm. Bila shaka naona ujumbe umeingia hapa, amekupa salamu anakupongeza sana kwa kazi nzuri unaoifanya.
Thank you.
Anasema alikutana na wewe katika community function pale Lang'ata Prison. Pia unatembelea?
Yes, that's my favorite prison.
Oh.
Napenda wamama Waislamu ambao wako kwa prison.
Mhm.
Mimi kazi yangu kubwa pale ni kuwafundisha Quran. I make sure that mtu akitoka, in fact kuna mmoja ametoka after 5 Years, ametoka last week, yeah.
Mhm.
Na ametoka kama amehifadhi Bakara.
Mashallah.
Yeah, amemaliza juzu Bakara yake na anaweza kujisomea Qurani on her own. Na mi kwenda Lang'ata Women Prison nachukua tu masaa 2 kwa wiki. I don't go every time. What I'm trying to do in Lang'ata Women Prison and other prisons is just make sure that dawa imefika na sipendi idleness. Wajua huko ndani ndio kuna makazi nini, lakini there's a lot of idleness. So for me na make sure that the resources are there, vitabu ziko and Qurani ziko, whatever it is that they need to get the deen of Allah, wasome na wamali wa imani yao. I just like to build ile imani yao.
Kwa kweli iwe thabiti. Bila shaka, shukran sana na kupongeza. Na currently labda miradi ama
Okay, the first miradi ambayo niko nayo ni Darul Khair Madrasa ambayo iko hapa Mukuru Slums, and madrasa yangu iko na watoto wengi, but because of the recent demolition, most of the families wanaishi 30 meters to the river, so wamebomolewa manyumba. But Mi ninasema unajua maisha ya ghetto, maisha ya ghetto yenyewe is a very rough life, yeah?
Na utawapa nasaha gani? Kwa sababu wengi wamekata tamaa.
But at the end of the day niliwaambia hata Mtume alitoka Maka akaenda Madina. So hijra, kama umeona imefika mahali sasa mumefukuzwa, toka, fanya dua, Allah atakupatia a better place, msikwame pale. Maybe kuna kheri mahali pengine. So wanaondoka, most of them wameenda, tukawapatia pesa. Kila mtu tulikuwa tunampatia from zakat money. Tulikuwa na collect zakat, napatia kila mtu, anahama, anatafuta nyumba, anahama. Our second project is food program. I make sure that manyumba ambazo in Mukuru slums ziko na item hawakosi chakula. So nachukua kwa ma wholesales nikidistribute kwa manyumba. Wholesale sinunui na pesa yangu, naongea na wenye wholesale, nampatia list ya orphans, nampatia ID, nampatia, like I have every information. Nafanya data collection nafsi yangu, najua who is who. And then another big project ambayo nimeingilia sasa na mwaka 3 ni education fund. I just make sure that mtoto ambaye hajiwezi lazima akae shuleni. Isiwe tena ati ni pesa ndio inamtoa. So what I do is I collect funds for education, make sure watoto in secondary wanapata ambao hawajiwezi, na mi siangalii bright student. Because myself I was not a bright student. Mimi I'm not bright by the way. Science and maths me huko hata siko. So I don't believe in that. I believe kila mtu ako na kipaji chake.
Kweli.
Na yeah, that's how I look at it. So this year we've done 46 students. It has cost us almost 1.8 million to put them in school. When I say in school, we look at everything of this child. Recently, I have a football academy. Nime register under KFF, FKF. The academy is looking at watoto wa madrasa. Nilikuwa nasema wakitoka Sunday wanaenda wapi? Utapata ni kuzurura tu.
Kweli.
Wallahi. So nikasema hapana, kuna kitu kama hiyo. Let's have a football team. And alhamdulillah sasa niko na under 17 ambao pia wako secondary, niko na under 11, under 13. I have 4 coaches and the football club, football academy inaenda vizuri. Our slogan is dini yangu talanta yangu, learn discipline. Football teaches discipline. Napenda hiyo sport sana because nimekuja kuona nimewaweza through football. Like kama utahifadhi, kama nimekupatia kuhifadhi one page na hujatoka hujahifadhi hiyo page for the day, uendi ball.
Inavutia wengi.
So mtu wanasikia vibaya, so lazima atahifadhi, Atasikia, yeah.
Atahifadhi.
Ama nitamkosesha jazi, ama kuna tona mahali, alafu niseme sitalipa hii tona.
Naam.
Kama watu ni kusoma hivi Qurani, wacha ikae. So mimi nakwambia wase wanachangamka sana. So niliattach football na hiyo, na unaona wanacheza very professionally, na inshallah you never know, kuna mtu anaweza waona, kuna club inaweza wachukua.
Kweli.
Yeah. I also have karate for the girls, SGBV. Karate haijaanza, itaanza inshallah August holiday. Nataka kuwafundisha karate wasichana, at least they know how to self defense.
Mbona ukaamua karate?
Karate is a self defense.
Kweli.
Ukiona kijiji yetu slum areas in Nairobi, rape iko very high. Na watoto wakija madrasa wanaweza kukupigia stories zingine wewe. Allahu Akbar. So I was just thinking, why not give them a self defense, you know? And inshallah nitafundisha watoto wangu wa madrasa karate.
Naam.
And mimi madrasa chakula ikosekani.
Mashallah.
Monday, Saturday na Sunday wanakunywa uji 10 o'clock, and then they have lunch also. Another program ni iftar. We give iftar the whole entire of Mukuru slums. Last year we did 800 families.
Mashallah.
Normally we do more than that, but because unaona economy vile iko, but normally we do more than that. During Eid we brought more than 1780 children. Tuliwaeka mahali na tukawafanyia Eid kubwa sana. Hawa ni watoto ambao walikuwa hawajiwezi na ni watoto wetu wa Mukuru. Pia tunasimamisha swala ya Eid.
Mashallah.
Yeah, tunasimamisha swala ya Eid because here in South B we have Al-Huda. So sometimes Al-Huda wanaweza kuswali different date na sisi. Kama last time tuliswali sote pamoja, so tukakuja kuswali hapa Al-Huda.
No.
But in case Al-Huda does not pray with the same date na sisi, tunaenda tunaswalisha kwingine.
The same day.
So program ni mingi, nalipa KNH, nalipa bills za KNH, na kila Friday we visit KNH, Kenyatta Hospital.
Mashallah.
Tunaenda tunatafuta wagonjwa na tunawafanyia dua. Na natembeza wasichana. Hii program unaongea juu ya wasichana.
Naam.
Natembea sana na wasichana. Hawa wa secondary, hawa wa university. I make sure Friday baada ya lasri tunakutana Kenyatta, haya tuende tukafanyia watu dua.
Naam.
So it really changed the iman, it really changed their perspective with life. And alhamdulillah, now we are joined with KMTC students, we are joined with Misauni, Nairobi University student doctors concerning Kenyatta.
Naam.
So what I do ni mingi.
Mashallah, mashallah.
Siwezi kukwambia what is it I do, what I don't do. Yote tunafanya.
Kweli. Yaani unafanikisha yote ya heri.
Yes, mi bali yote kuna kheri, mimi number one. Nataka, I want to be there. Like hata ikinipita ninasikiaga something is missing.
Kweli. Na nakuhakikishia na naomba Mungu akujalie pepo ya juu zaidi.
Yeah. Amin, amin. Allah accept it from us.
Kweli.
May Allah accept it from us.
Naam.
Na mimi kitu kubwa kwangu si ati ni mimi.
Amin.
Ati hivi umenisifu. Wallahi hata haijaniingia na roho yangu.
Mashallah.
What mimi nitapenda, yani I would be so happy is once I see that I've changed wasichana wetu.
Wasichana wetu.
Like I always want to be the role model. I want them when they see me, they say I want to be like Ustadha Aisha. Juzi in Korogocho, there were some ladies who were telling me, Ustadha, now we are having a problem with our girls. They are finishing Form 4 and they all want to be Ustadhas like you. So I was like, yes, I'll have to go back.
Mashallah.
So I went back and I told them, yes, you can be Ustadha like me, but you have to choose your career. I want to see you a doctor. I want to see an engineer, but somebody that works for her deen, you know. So alhamdulillah, when I see that, hiyo ndo inanipa mimi moyo. I'm like, at least
Moyo inakupa nguvu ya kuendelea.
the generation ile inakuja imeona who is a true model, because our girls today lack role models.
Naam.
Wasichana wetu siku hizi hawajui waangalie nani kama kudwa, unaona?
Kweli.
Because now the people who are on social media are the people ambao wamepotoka.
Naam.
Hao ndo wasichana wetu wanaangalia, hao ndo wasichana wetu wanataka kukua kama hao, unaona?
Kweli.
Yes, so it is very important that hata ukileta hapa, ukileta people here, bring Muslim doctors, female doctors, bring the engineers.
Yeah.
Women like you are role models when it comes to media.
Aha.
Bring others, bring Jamila, bring Nani, so that when our girls look at them, you bring like ule alikuwa National Oil, anaitwa nani? She used to be the CEO of the National Oil. Like women who have made it and they are Muslims, like Suluhu, the president.
Oil, aha.
So once our girls can engage and talk to these women, wanapata ile, wanapata motisha.
Naam. Motisha.
Like I can still have yeah, yes, I can still have my deen, I can still have my knowledge, I can still put on my hijab and be the doctor that I want to be.
Wanahamasishwa kuwa bora zaidi. Okay.
Yeah, so as long as such people are around, our girls will be very happy.
Mashallah. Naam. Nashukuru jamani, muda hauturuhusu kuendelea, lakini haina neno. Wiki ijayo ukipata wakati njoo tafadhali, uendelee kuwahamasisha, kuwawezesha wanawake na sio wanawake. Umesikia simu wanaume pia wanapiga. Kwa kweli umeguza kila nyoyo, yaani wasikilizaji wote umewaguza kwa njia moja au nyingine. Nakushukuru sana na namshukuru mpendwa kwa kweli.
Maybe I say the social media page yetu.
Na pia unakumbuka shabiki aliomba nambari kama ni sawa na wewe.
Haya, sawa. Oh yeah, it's okay. Namba yangu ni ya Red Cross.
Labda kuna mtu pia angependa labda kukusupport katika kazi unayoifanya.
Yeah, that's what I was saying. In case wanataka kutusupport, our number is 011 011 27 36
Naam. 11 27 36
Another 6 38.
Ehe. Naam.
Hiyo ni Darul Khair Organization. That is our number.
Naam.
Alafu social media ni Darul Khair.
Naam. Aha.
Darul Khair.
Bila shaka nambari ya simu bila shaka ni 0112736638, si ndio?
Mtaipata.
0112736638. Shukran sana Ustadha, karibu tena siku nyingine. Hatuna la kukulipa ila tunaomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe zaidi, uendelee na kazi nzuri unayoifanya na kesho akulipe pepo ya juu zaidi.
Amin, amin. Amin, amin sote.
Na wewe mpenzi wa msikilizaji, tafadhali yote yote ambayo yamezungumzwa, hebu hamasika pia nawe, wajibika, uwe mja wa peponi, fanikisha yote ya heri kwa ajili yake Mwenyezi Mungu.